We vipi? Kwani unioni?
Samahani. Kumbe kuna mtu. Sorry, mimi sikujua kama kuna mtu.
Sasa samani yako itanisaidia nini? Sijui vipofu wengine mkoje nyinyi. Hebu nitokee hapa.
Sawa, sawa, sawa.
Unaweza kuniambia kwa nini leo umechelewa?
Mwalimu, yule jogoo aliyekuwa ananiamsha kila siku asubuhi, jana walimpika supu.
Allah! Allah! Allah!
Ndugu yangu. Habari?
Safi, nani?
Kwa kweli mimi ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa napita pita ndugu yangu, lakini nimepata habari zako. Ikabidi ni sio vizuri kupita bila kuja kukuona. Unaendeleaje na hali yako?
Hali yangu ni kama hivyo unavyoiona. Nashukuru sana kwa kuwa umepita hapa na kuniona. Nashukuru sana, Mungu akusaidie sana.
Kwa kweli unajua Bwana, nilipokuja Roho wa Mungu amenionyesha kwamba pita mazingira haya. Lakini kwanza kwa sababu nimeshafika, bora kwanza nikuombee.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba. Jambo.
Mwalimu, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Nilikuwa nimekuja kuomba ruhusa. Nataka kuacha shule. Nimepata kazi.
Hivyo mwanafunzi, nataka kuacha shule kisa umepata kazi? Hivi hujui kwamba elimu ni zaidi ya kazi?
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, weza na utoshaye. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Asante kwa ajili ya hii hali Bwana Mfalme, lakini pia wewe ni Mungu unayejua hali yake. Na kuomba Bwana Mfalme ukaweze kumwangalia Bwana, mguse, muondolee kila hali hii ambayo anapitia. Najua ni maisha magumu ambayo anapitia, lakini Bwana mguse, Bwana Mfalme muonekanie, kwa maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, uliwaponya kina Shadrach, Meshach na Abednego, lakini ulimponya hata Danieli, lakini watu wengi Bwana Mfalme katika Agano la Kale tunao wao. Baba, mwangalie kijana huyu uweze kumponya katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kumshukuru Mungu. Amen.
Nashukuru sana mchungaji.
Mwalimu, nimekaa nimefikiria. Nasoma ili nipate kazi. Bado hata nikimaliza shule nitazunguka ili nitafute kazi. Kwa hiyo kama nimepata kazi kabla sijamaliza shule, nimewahi kufika mwisho wa safari yangu.
Hivyo mwanafunzi, una akili vizuri? Okay, sawa. Hiyo kazi ya kulipa shilingi ngapi?
Ndio. Kwa hiyo kijana, mi kwa kweli mimi nilikuwa napita, nilikuwa sina kitu cha kukupa, lakini nilikuwa nimekuletea kitu hiki, miwani, walau huo unaitumia inaweza ikakusaidia saidia kidogo, at least hata vumbi.
Ubarikiwe sana mchungaji. Asante sana, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Sasa ndugu yangu, niacha, nilikuwa napita pita naeneza injili ya Bwana. Ngoja nitakurudia siku nyingine.
Bosi alisema nisitangaze mshahara wangu. Alisema nikitangaza mshahara wangu atanikata shilingi 15,000 na nitabakiwa nalipwa shilingi 35,000.
Kwa hiyo mshahara wenyewe 50,000. Sasa basi, nahitaji anwani ya bosi wako haraka iwezekanavyo. Toka! Pumbavu wewe, hauna akili vizuri. Okay, wanafunzi. Kama mnakumbuka jana tulipoishia. Sasa wanafunzi, jana tulijifunza nini kama mnakumbuka?
Misimu.
Ndio, vizuri sana. Unaweza kuniambia kuna aina ngapi za misimu?
Mwalimu, mimi hapa.
Ndio.
Mwalimu, kuna aina nyingi za misimu. Kuna misimu ya Tecno, ni iPhone, ni Itel, ni Samsung na kadhalika.
Ha! Hili darasa mwaka huu nawavunja. Mwaka huu nawavunja mwaka huu.
Oh my God. Huu mtaa una wizi, man. Huh? Unataka kuniibia kiboyaboya mimi mtoto wa town, yani nitoke dao huko nije kuibiwa hapa kishamba. Oh my God. Hawanijui. Oh my God. Labda mimi sio mimi. Huh? Oh my God. Kitu kinatembea chenyewe, man. Huh. Kama kwenye movie sijawahi kuona tangu nimezaliwa, man. Haya ni maajabu. Huh. Huu mtaa wa moto kweli. Da. Oh my God, man. Yani mpaka nimechange clothes, man. Oh my God, man. Nimechoka, nimetired, man. Oh. Yani huku kuna joto, kuna vumbi, yani sielewi, man. Acha kwanza nipumzike. Unajua sijazoea hizi shida, man. Najichosha. Oh my God, man. Oh my God, man. Oh my God, nimechoka, huku kuna joto, man. Oh my God. Ngozi yangu nimekuja ni mweupe, man. Nitarudi ikiwa ni mweusi, man. Sipendi mambo haya, man. Oh my God. Ah. Oh my God, nyumbani sipakumbuki vizuri, man. Huh? Long time ago, my man. Huh, muda umepita, man. Huh. Oh, blow, man. Who's the blow, man? Oh my God.